Bila lolote. Muende nyumbani kwenu, pandeni magari mrudi mlikotoka. Atakayebisha hatua kali nitawachukulieni sasa hivi hapa. Wala hakuna cha kupembelezana hapa. Nasema hivi, pandeni gari mtawanyike. Mwenye kusema atakufa hapa, utakufa kweli. Wewe bisha sasa uone. Mimi sitaki nani kombe. Jamani, asanteni sana. Haya, pandeni magari ondokeni. Kama mtaki endeleeni kubaki. Yaani mtapata zawadi yenu sasa hivi hapa. Sasa nasema tokeni. Hatuhusu maandamano hapa.
Kwa kauli hizi ambazo zinaendelea kwamba ukitaka kupata zawadi ya kufa utakufa tu, jua hawa watatangulia, lakini na wewe utafuata. Kuna nidhamu inatakiwa iwepo kwenye maneno ya viongozi ili angalau watu wawe na imani na viongozi. Unajua kila palipo na shida lazima tuongee. Kwa nini? Kwa sababu ukishapewa dhamana ya kuwa kiongozi, mtu atakufuata kwa maneno yako na kwa matendo yako. Ikiwa matendo yako yatakuwa mabaya, basi mtu naye ataamini atakuwa mbaya, kwa sababu atajihami, atajua unataka kumfanyia ubaya. Kwa hiyo kuna maneno ya kiongozi kutuliza watu wanapoharibu mambo.
Ni pombe kwenda mbele.
Kwa mama alambi kula kabisa.
Kwangu mimi? Alambi kula. Tuko wengi hapa tunafahamiana, tumeshasema toi kula kwa mama.
Hata mimi mkundu wake.
Labda walete mtu mwingine.
Kama uongozi bora watung'oe tu.
Bana nikae pembeni.
Uongozi wani tutalima.
Kama wakina spika ameacha uongozi wa uspika, anapata hela nyingi ameacha kwa maslahi ya Watanzania.
Mbona tuna maeneo?
Nitakuja kuambia spika kwa nini ameacha uspika? Anapata mshahara. Sasa mimi na mshahara gani hapa? Niwaulize, tuna mshahara humu ndani? Tumekazana yeye, tunapiga tu makofi tukiambia rais anafanya kazi gani? Mbona kwa Magufuli tulikuwa tuna relax. Sasa tukija Chunya hapa na magwanda yetu tunasomewa. Amoni ni hatari.
Eti mtu anakuja kukamatwa juzi. Alafu kirahisi tu tumemkamata, alikuwa na sumu mfukoni. Kwa nini hakunywa siku zote? Kama alikuwa na sumu alikuwa wapi kunywa siku zote mpaka aone polisi ndo anywe? Yaani kuna maswali ambayo unaweza kujiuliza, alafu ukaona hivi, unajua hii serikali imeshaona wananchi wake wote ni mataira. Inaweza tukazungumza jambo lolote na watu tukawa hivyo hivyo inavyotufanyia hivyo hivyo. Lakini naililaani sana jeshi la polisi la Tanzania pamoja na serikali ya Rombo. Lakini kifo cha Beatrice, damu yake haitakaa kimya. Tuliuliza jeshi la polisi, sasa hiyo kauli inatoka, tuliuliza jeshi la polisi. Maana ukiniuliza mimi raia nitashindwa kukujibu. Taarifa ziko za kwanza, iko ya pili, ya tatu, mmekaa tu mmenyamaza kimya. Mtu kaua nguruwe, kaua kuku. Mmekaa tu kimya. Amekuja nyumbani ametishia watoto. Mmekaa tu kimya. Hivi hawa watu ni wa namna gani? Lakini sasa hivi wapigie polisi waambie aisee kuna gomba imeingia. Kuna mtu nimemwona boda ina banki. Umeona atakapokimbia. Ni kwa nini? Kwa sababu ni maslahi yao binafsi. Wao wanajiangalia wao, lakini hawaangalii watu wengine. Na naomba jeshi la polisi, kifo cha Beatrice kiwe fundisho kwao. Maana huu ukatili wa wanawake kuuawa tunaona kila siku matukio yanajirudia. Kila siku matukio. Mimi juzi na ushahidi, niko pale Mererani. Kuna kijana amemuua mtoto wa watu mwaka jana. Tumekuja kumzika Kibosho. Yule kijana hajakaa ndani miezi 6. Mahakama aliua tu bila kukusudia. Mtu amemnyonga mtu, amemchoma kisu.
Bila lolote. Muende nyumbani kwenu, pandeni magari mrudi mlikotoka. Atakayebisha hatua kali nitawachukulieni sasa hivi hapa. Wala hakuna cha kupembelezana hapa. Nasema hivi, pandeni gari mtawanyike. Mwenye kusema atakufa hapa, utakufa kweli. Wewe bisha sasa uone. Mimi sitaki nani kombe. Jamani, asanteni sana. Haya, pandeni magari ondokeni. Kama mtaki endeleeni kubaki. Yaani mtapata zawadi yenu sasa hivi hapa. Sasa nasema tokeni. Hatuhusu maandamano hapa.